Bana, ni kitambo kidogo kimepita. Leo ni Jumatatu ya tarehe 29, nikitazama hapa asubuhi kabisa ambayo imependeza, na kama ambavyo unatazama kwenye kioo cha simu yako ama kwenye smart TV yako, aliyopo mbele yako ni Lawrence. Muda mrefu sana umepita hatujazungumza kwa sababu ya huku na kule. Ni juu hali yako my brother, iko fresh kabisa?
Hali yangu ni njema, nashukuru niko poa na nashukuru tumekutana tena. Ni muda kidogo, nafikiri harakati za maisha, utafuta mkate huku na huku, ratiba zimekuwa ngumu kidogo, wadau hawajaniona, lakini niko njema, nafikiri na mimi nawajulia hali, nadhani watakuwa njema zaidi.
Muda mrefu sana wadau wanajiuliza huyu jamaa kweli yupo kweli? Yupo kweli?
Mimi niko sawa, niko sawa, niko njema, sina shida yoyote, bali harakati tu za life hivyo, lakini kwa afya na mwili niko vizuri, wala hamna shida yoyote.
Mimi kumbukumbu zangu zinanikumbusha Lawrence tulipozungumza, ilikuwa ni issue ya dabi. Ilikuwa ni mara ya mwisho. Mara baada ya hapo tukapishana mpaka maandalizi ya msimu, mpaka msimu unaanza hatujaonana, lakini leo tumepata wasaa mzuri. Mimi nijielekeze moja kwa moja katika yale ambayo yamekuwa yakiendelea Lawrence, ili nipate maoni yako. Simba Sports ndio hii hapo umeitazama ikianza mechi ya ligi dhidi ya Fountain Gate, lakini kwa upande wa klabu bingwa Gaborone minong'ono imekuwa mingi. Kwa upande wako Simba unayoitazama kwa hivi sasa iliyokuwa na Fadlu na ambayo ina Hemedi Morocco, kuna mabadiliko yoyote?
Hakuna mabadiliko yoyote Jafeti, mambo ni yale yale. Nafikiri kinachokuja kupelekea kwanza tuzungumze kwenye mpira wetu, tunataka kwenda, lakini mpira wetu zaidi kwamba shida bado ni kwamba ni uchumi. Uchumi ndio bado ni shida kwetu, kwa sababu naangalia kwenye swala la usajili lilivyokuwa linaendelea, inaonekana tumekwama kwa sababu ya uchumi. Kuna wachezaji kwa tunawahitaji, tulikwama kutokana na uchumi wetu jinsi ulivyo. Wachezaji wanapatikana na mtu anakuambia bei, lakini unashindwa kuchukua kutokana na anamwambia bwana hizi nyanya 2000, lakini hizi kidogo zimepondeka pondeka 1000. Unaamua kwenda kuna 1000 kulingana na hali yako, lakini mwenye hela yake haulizi bei, anakuambia weka nyanya, weka iko sababu hela yake shilingi ngapi, anatoa wallet, analipa. Ila sisi ambao hali yetu ya uchumi bado unauliza bei ya vitu. Kwa hiyo shida ilianzia hapo. Tumeenda kwenye pre-season tukiwa na kocha na yeye mwenyewe mwanzo alisema yuko na project yetu. Lakini baada ya kutoka pre-season nikacheza mechi mbili tatu wenye hela, kwa sababu alikuwa anamuapproach muda mwingi, anaonekana kuwagomea, lakini waenda wameongeza kidau yale yale mambo ya uchumi wa timu zetu, wametunyang'anya kocha. Tumenyang'anywa kocha, tuna mechi ngumu, ndo kama hivyo. Katikati ya kunyang'anywa kocha tunasema tuje Dar es Salaam, CAF nao wanatuambia hatuwezi kucheza bila mashabiki. Unafanyeje? Tayari umezidi kuwa yatima. Umempa timu Morocco kwa ajili ya mechi moja, tayari wachezaji kama ni vurugu mechi. Kwa hiyo ni namna ilivyo, kikubwa niliyopo ni uchumi wetu ndio maana unaleta shida, lakini kilichopo Simba kama ni ile ile. Lakini japo msimu huu tuna vipaji vingi, inachohitajika labda ni kuleta kocha mwingine ili aweze kuunganisha vipaji, kwa sababu muunganiko wa timu ndio shida. Kuna shida ya muunganiko na zeni kocha wa fitness, timu haiko fit, ndio shida ambayo nimeiona. Lakini kwa vipaji alhamdulillah msimu huu tumesajili vizuri, lakini sasa tumesajili na aliyesajili naye tayari hawezi kwenda navyo, keshaondoka. Kwa hiyo kocha atakayekuja ana changamoto ya kuanza pre-season nyingine tena katikati ndani ya msimu.
Anazungumza Gaborone kwamba amecheza mpira mzuri dhidi ya Simba Sports, licha kwamba Simba yeye kapata matokeo mazuri dhidi ya Gaborone. Inatokana na nini? Ni athari ya kuondoka kwa mwalimu ama ni ubora wa wachezaji ambao Simba Sports ipo nao?
Tumemtoa jamaa kwa uzoefu. Kwa uzoefu, kwa sababu Simba ilikuwa na situation nyingi kwenye hii mechi. Nimekwambia kocha kaondoka. Katikati ya kocha kuondoka tunakabiliana mechi ya marudiano na wao, tunaambiwa hataki kuingia mashabiki. Unapotaka kuto kuingia mashabiki kwa mechi sisi tuliocheza jana ni kama sisi tulikuwa wageni. Tumecheza mechi mbili ugenini, na maana gani? Juzi watani wetu wamemaliza mechi. Mpira wetu wa Kitanzania ushakuwa hivyo unavyojua, ni zaidi ya utani tunaojua. Ushageuka uadui. Kutoka kwetu sisi kwenye hii michuano, kwa wenzetu ingekuwa pati leo ya kunywa supu asubuhi. Nadhani wangechinja ngamia wakanywa supu mapema sana.
Mapema sana.
Kwa hiyo unaona ugumu ambao ulivyo. Wao wameanza mechi saa 3, wameanza mechi saa 1, wamemaliza saa 3. Ule uwanja mpaka kumaliza vifaa vyote watoe mambo yao na nini, nadhani zikaenda mpaka saa 5 saa 6. Simba nadhani ndo wakabidhiwa uwanja. Baada ya hapo asubuhi tayari uko chini ya mikono ya CAF. Kwa nadhani wao ulivyo huwezi kujipangilia. Unaona namna ilivyo Gaborone wameingia kama wako nyumbani. Wanafanya balaa wanavyotaka, wanafanya yote wanavyotaka kwa sababu tayari uwanja ni empty, hauna watu. Hii mechi ya Gaborone inanikumbusha kama mechi iliyoisha msimu ulioisha wa Al Ahli Tripoli. Al Ahli Tripoli tuliwawini kwa sababu tayari uwanja ulikuwa na mashabiki.
Umejaa.
Kwa hiyo namna ilivyo walikuwa wageni kweli. Hawa Gaborone walichowini kwa sababu mashabiki hamna. Inga tungekuwepo mashabiki tungeweza kuwini game. Lazima tuwapongeze, wako timamu kimwili, timu iko sawa. Na mimi niseme kama timu yetu hatujapata kocha, viongozi kama hawajampata kocha, yule kocha ni bonge la kocha kwa sababu pasi zinafika kwa wakati, wako vizuri.
Muunganiko wa timu, timu iko bora sana. Ila sisi tumewawini kwa sababu ya uzoefu. Inafika stage tempo ya mchezo ilivyo, wanaamua kusema bora watupige. Japo tunaamzi back pass, back pass, lakini unaangalia upepo ulivyo, ukipeleka mipira mbele inaweza kuwa haikai, mashambulizi yanakuwa mengi. Kwa hiyo unajaribu kupoza tempo ya mchezo, muda uende, then tuende. Kwa hiyo tumefuzu kwa sababu ya uzoefu, lakini kwa namna ilivyo Gaborone walikuwa bora. Sio mchezo wa Botswana, sio mchezo wa hapa jana.
Sio hapa nyumbani.
Walikuwa bora, lazima uwapongeze. Usipompongeza mpinzani utakuwa sio mtu wa mpira. Mimi kama mtu wa mpira nawapongeza, walikuwa sawa kila eneo, walikuwa bora sana kwa jana.
Umemzungumzia ni kocha wa Gaborone, ndo Simba kama wanamuona
Yani kama hatujapata kocha, yule kocha wa Gaborone ni mtu anastahili kabisa apewe timu, ni mtu.
anastahili kabisa, sio kwa sababu wachezaji alionao pengine labda
Hapana, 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 hapana. Sasa angalia quality ya wachezaji walionao na quality ya wachezaji tulionao, lakini angalia uwezo wanaoonyesha, namna wanavyojiamini. Yani Simba ambavyo jina lilivyo. Unakutana na timu za Kiarabu zinaingia hofu. Sawa, lakini wale ukiangalia vijana wa Gaborone, japo wanasema wengi wapo vijana hawana pressure, yani wana relax, wako sawa.
hawakuwa na pressure.
Wanacheza mpira kama mpira ulivyo. Haina pressure. Unaona kuna muda si hata wachezaji wetu baadhi, japo ni mchezaji mzuri. Kwa mfano mimi kipindi cha kwanza mpaka Morris nilisema mechi imempalia. Kuna mipira karibu ile alipoteza, tukawa tunaenda kufunga. Pasi zinamshinda kwa mechi kama inampalia. Lakini wale vijana wa Gaborone wako normal, wako huru, yani wanacheza mpira kwa utulivu. Ndio maana nikasema nini kinawasababisha, na mwalimu wao naye vile vile yuko sawa, anasema kama hatujapata kocha, yule ni kocha, mimi nimeona yule ni mali.
Kuna minong'ono ambayo inazungumzwa licha ya kwamba Simba imesajili, lakini wapo ambao wanaamini kwamba kwa mwenendo uliopo bado yale malengo ya timu kuyafikia kwa msimu huu itakuwa ni njia panda kidogo. Wewe unalitathmini vipi hilo swala linaloendelea kuzungumzwa kwa hivi sasa, ikiwemo kwamba kikosi kinalelewa na mwalimu wa kukopa Hemed Morocco katika michuano hiyo ya kimataifa hatua ya pili Eswatini? Nini ambacho unaweza ukakizungumza kama sehemu ya maoni yako kwenye hilo ambalo linajadiliwa?
Ya kusema timu kuto kufikia malengo yanawezekana, kwa sababu huwezi kuzuia maoni ya watu, kwa sababu kila kitu sikiko wazi.
Wazi
Yaani dunia ni sehemu ya uwazi, sio kwamba uko chumbani. Anayezungumza ameona maono, lakini mimi niseme viongozi wetu tumewakabidhi dhamana, tunawaamini, hasa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Cletus Magoli ni mtu wa mpira na anajua nini kinaendelea.
Magoli.
Mpaka sasa hivi situation iliyopo, mimi niwapongeze, wamepambana. Kwanza jana tukuvuka. Kwa mechi ya jana tulikuwa hatuna uhakika wa kuvuka kutokana na matokeo na situation ya ilivyo, hatuna mashabiki, kocha ambaye amepewa mechi moja ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo nadhani litawezekana kutimiza malengo ikiwa kocha atawahi kuja mapema. Wachezaji wamesajili wachezaji wazuri sana. Wachezaji tumesajili wenye vipaji, namna tu ya kuwaunganisha. Tukichelewa kweli tutakuta mwana sio wetu, lakini wakileta kocha mapema na akili mabadiliko yapo na matumaini yataonekana. Lakini zeni kocha akija, nadhani anatakiwa kufanya sasa ni ahua kurudi kwenye namba 8, namba 10 apewe Morris Abraham. Nadhani timu itakuwa iko vizuri sana. Unaona baada ya kipindi cha pili Morris alivyonyanyuka juu pale, timu inaonyesha uhai na imeonekana kuwa na matumaini kuliko akimweka winga. Nadhani muweke pale katikati kwa sababu ana uwezo wa kuingia kwenye mashimo na kuweza kufanya jambo la maana.
Uharaka wa kinachozungumzwa hivi sasa kuhusiana na kocha Romain Folz kinatokana na kile ambacho kilikuwa kimezoeleka kuonekana katika uwanja, au ni kwa sababu mashabiki hawapati kile wanachohitaji uwanjani, licha ya kwamba aim kubwa ya klabu pamoja na wanachama na mashabiki ni kupata matokeo. Matokeo yanapatikana, lakini huku minong'ono inakuwepo, mpira haujacheza vizuri, ile entertainment football. Unadhani ni pengine labda uelewa ama ni tunahitaji kile tunachokitaka tukipate katika wakati ambao sisi tunataka?
Yaani shida ya mpira wetu sasa hivi wengi tumekuwa makocha, japo hatujasomea. Waliosomea ni wachache, ila makocha tusiosomea yaani unaofahamu ni wengi, ndio shida iliyopo sasa hivi.
Wanaofahamu ni wengi.
Namna ilipo, unajua wanasema huwezi kuja leo. Hata upikaji wenyewe wa chakula una mchakato, yani una maandalizi kufikia mpaka kuwa kwenye chakula kilichokuwa bora.
Jiko, mkaa, sufuria na mengineyo.
Ghafla hivi kuja mtu afike tayari timu ndio kuiona iliyokuwepo. Na isitoshe yule ni nani?
Romain Folz.
Romain Folz, tofauti na Gamondi.
Gamon.
Sawa. Nabi ni mwingine, yule alienda Misri ni mwingine.
Naam.
Kwa sio rahisi mpira ufanane jinsi ilivyo. Japo wao walikuwa wanacheza, nasema timu ina falsafa yake. Lakini kila kocha naye anakuja na falsafa yake.
Na falsafa yake.
Alipokuja huyu kocha unaona kila mara anafanya rotation, anafanya mabadiliko. Ni namna ambavyo anaona labda yeye hajapata kikosi chake. Kwa hiyo kwa sababu anapata matokeo, kuna muda anatakiwa kumvumilia. Muda mwingine badilisha badilisha unaweza kuharibu. Huyu anapata matokeo hawamtaki. Anaweza kaja mtu mwingine akawaletea mpira mzuri na matokeo asipate.
Matokeo hakuna.
Kwa hiyo mwisho wa siku ujuaji umekuwa mwingi kuliko kukubali mazingira ya mpira yaliyopo. Maisha ya mpira ndio yalivyo. Kuna muda inatokea hata Fadlu tulianza naye msimu ulioisha akawa anabadili badili, akasema wao ieleweke, mwisho wa siku akapata timu yake akaendelea nayo. Kwa hiyo wampe nafasi Folz, wamvumilie kwa sababu alimekuja ghafla, hawezi kuwa siku moja akawapa kila wanachotaka. Na yule sio Gamondi, yule sio Nabi, Ni mtu mwingine. Kwa muda mwingine tunatakiwa kuvumilia na kuwapa muda viongozi ambacho wamefanya. Nafikiri itakuwa ni jambo zuri kuliko ambavyo wanapiga kelele. Watapiga kelele kwa sababu wanapata matokeo. Atakuja mtu mwingine atawapa mpira mzuri, matokeo asipate, wataona bora ya yule aliyeondoka ambaye tulikuwa tunapata matokeo.
Matokeo
Kwa hiyo tupunguze ujuaji. Japo maiki zimekuwa nyingi, lakini ndio hivyo harakati tunatoka kwenye njia. Unaona hata jana mwanzo kipindi cha kwanza sisi kama Simba, mechi iliyoisha Abrahamu alicheza vizuri. Watu wakasema Kibu Denis hatupishi. Mechi ilipoanza kwenda kutupalia wakasema Kibu Denis aingie.
Kibu aingie.
Kwa hiyo mwisho wa siku Morocco naye kama alifikia makocha wasio na vyeti. Mwisho wa siku akataka kumfanya mechi iwe ngumu, kwa sababu unaona ilivyo, kwa sababu jana ilivyokuwa ni makosa madogo yalifanyika kwenye kiungo, atakiwa Nabi awepo, lakini Kibu atakiwa kuanza.
Iwe ngumu.
Yaani Morris aendelee kujifunza kupitia kwa wale waliotangulia, sio kumpa mechi mapema. Tayari ilikuwa inataka kumtoa kwenye reli. Kama ingetokea kipindi cha pili kile tunafungwa na Morris akiwemo, au zile goli nani pasi mbili zile zilizomkataa tunaenda kutaka kwenda nani, asingekuwa Kamara amefanya vizuri, ilikuwa tayari inamwangusha. Kwa hiyo vijana wanacheza vizuri, lakini muda mwingine anatakiwa kujifunza kwa waliotangulia. Tuwe na uvumilivu mashabiki. Najua tunaumia, mpira unatuumiza. Hata jana mashabiki wengi wameshauti, lakini anatakiwa wajue kipindi cha mpira kikoje. Yaani timu inapata hivi hali kwa sababu gani? Lazima ukubaliane mabadiliko ya kocha, kuto kuwepo na mashabiki, anakuja kocha mwingine, mchanganyo wa huu namna ya mfumo ulivyo, lazima watu wavurugikiwe. Hata leo kazini unaona tunafanya kazi, ikitokea mabadiliko ya uongozi lazima mtakuwa kwenye wakati mgumu. Sheria zinabadilika na mambo yanabadilika, ndio maisha yalivyo.
Lazima
Unapoona kazini majukumu mengine yanachange, ndivyo ilivyo hata uwanjani. Haiwezi kuwa ambacho unatarajia kilikuwa jana kiwe leo.
kiwe leo.
Kwa hiyo tukubaliane na hayo na tujifunze kuwa wavumilivu.
Wanasema tu ilikuwa ni ghafla. Watu wanaamka na kukutana na taarifa kwamba kumekuwa na ingizo kubwa la jezi feki, hivyo tumeonelea tuje na aina nyingine ya jezi ili kuzuia wale waliokuwa wakiingiza jezi feki na zinaonekana kuwepo sana sokoni. Unafikiri kwa habari unaokutana imeandikwa kwa namna hiyo, mlaji wewe wa kawaida ambaye ndo unatoa pesa yako kwenda kununua ile jezi, inaweza ikakuingia akilini kwa kiasi gani kuona kwamba timu imeamua kufanya maamuzi sahihi au ilichokifanya sio sahihi?
Jafet, nikupongeze.
Naam.
Ni waandishi wachache ambao wanaweza kuyaona haya. Yaani niseme chombo chako Wisports nafikiri kitafika mbali kwa sababu una maono ambayo unazungumzia wafanyabiashara. Huo ni utapeli kama utapeli mwingine. Ni utapeli tena utapeli mbaya ambao haufai, kwa sababu unazungumza kusema kwamba jezi fake zimekuwa mta. Unajua kuna muda lazima tuvumilie maumivu. Kama hutokubali kuvumilia maumivu utakuwa unaumiza watu wengine.
Watu
Wamewaumiza wao wafanyabiashara. Unaposema jezi fake na mtu tayari ushamuuzia mzigo anao. Mtu anao Tabora huko, anao Shinyanga, si anao Kigoma, anafanyeje? Unaposema maana tayari hauzi. Kuna mtu amekopa hela benki. Unajua nikifanya biashara hii nitaweza kurudisha benki na mimi nikapata walau riziki. Leo unazofanya ile biashara tayari ni fake. Umemtapeli. Yeye kakulipa hela zake keshi, anatakiwa aende akagange kwa kuuza moja moja. Leo hii ghafla wangeweka uvumilivu. Yaani wangetakiwa wavumilie kama club kwamba kwa namna ilivyo watakuwa wavumilie hata mechi 20 au hata raundi ya kwanza ipite. Sawa, raundi ya kwanza ipite kwa sababu maumivu yanatokea, ni hasara zinatokea. Kama leo unachapisha jezi za ubingwa na unakosa ubingwa, zile jezi unazungumza wazichome moto. Kulikuwa na shida gani hii? Hao wenye kuzalisha jezi feki wakamateni. Sasa unaposema unafuta ile jezi unaleta nyingine, huyu aliyenunua ambaye anatakiwa kuuza umemtapeli na umewaumiza watu sana. Huu ni utapeli kama utapeli mwingine. Na vyombo vya habari natakiwa vizungumzie hili. Wachambuzi wa mpira natakiwa wazungumzie hili. Kama tunazungumzia hela kwenye mpira, ni tukio baya hili. Yaani unajua kuna vitu vingine unaweza kuwa unafanya, unaona unafanya lamana, kumbe muda mwingine unafanya vitu vya ovyo.
unaharibu.
Hii jambo lilianza kutokea baada ya kuvujisha jezi za Jayrutty. Wakaona kama wanamkomoa. Mimi nikaongea wamefanya kitu ambacho hawakijui. Walifanya promo ya kupromote jezi za Jayrutty bila kulipwa.
Jezi
Kuanzia wachambuzi wao, mashabiki wao, wakaona ni ujanja kupiga mpaka chooni. Kilicho cha dhahabu, yani dhahabu ni dhahabu, hata uitupe kwenye shimo la choo itaenda kuokotwa tu. Hii jezi walipiga vita wakaongea kila, lakini mwisho wa siku wameitangaza bila wao kujua. Imekuja jezi yao, nani anaipiga promo? Watu wamekaa pembeni wakaambia kana kilichowauma, kwa sababu watu walikuwa wanapiga za uso, nasema jezi imetengenezwa Mkuranga. Ina skani haiskani. Kama ukiskani uioni hiyo jezi imetengenezwa Mkuranga. Oh, hii imewatouch. Wanajua nao ni bora, wanaona vijana, lakini mja mwingine unakosea. Usikubali kujifunza, yani usikatae kujifunza kwa waliofanikiwa.
Ikiwa wameamua kuleta jezi ambayo kilichobadilika ni ile nembo kwa maana ya aliyekuwepo na kilichoingia kwa hivi sasa. Binafsi sijaelewa, nashindwa kukiweka sawa, ila najitahidi kutafuta namna ya kuelewa. Kwa namna waliofanya, unafikiri kwamba watadhibiti walichokizungumza Kwamba kumekuwa kuna ingizo la jezi feki kwa hiki walichokifanya, umeona kwamba kuna namna wamefanya kudhibiti kile ambacho kimetokea kwa jezi ambazo wanatamani zitoke sokoni, ili hizi ambazo wameziingiza sasa hivi ndo zishike hatamu.
Ina maana nikwambia ni utapeli na ukanjanja ambao hauna maana. Kama umejua kuna watu wanaingiza jezi fake, unachotakiwa kudili kwanza ni kupambana nao wale watu kabla hujafanya mabadiliko mengine, kwa sababu ukifanya hayo mabadiliko kama watu wao wapo wataendelea na zoezi lile lile, kwa hamna unachokifanya.
Wataendelea kuingiza.
Sawa? Ni sawa sawa leo unasema natoa fenicha zangu ndani kuna kunguni. Ila kunguni hujaua. Unaleta fenicha mpya unaingiza ndani. Baada ya wiki kunguni wale tayari wako kwenye zile fenicha kwa sababu umewaacha ndani. Kila itakiwa uue kunguni ili unapoingiza fenicha zingine uendelee na maisha mazuri.
Iwe ni salama.
Kwa hiyo huwezi kuwa salama kama hujaua kunguni. Kama wanasema waingiza jezi feki wanabadilisha, wamewakamata? Hawajatuonyesha. Kwa hiyo kama wanaleta jezi zingine, watengeneza jezi feki bado wapo na zile watazitengeneza wanafanya nini?
Na
Kwa hiyo ni utapeli, wanaendelea kuwatapeli wafanyabiashara. Hizi ulizoleta sasa hivi utamshawishi mfanyabiashara anunue tena?